Na kwa yeyote ambaye anasikia kama kuna kitu cha kimungu, my brother and my sister, ni muhimu sana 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 tukaelewa. Kuna watu ambao kwa sababu ya kujaribu kushindana na lile kusudi la Mungu, kwa sababu ya kujaribu kulikimbia kusudi la Mungu, kwa sababu ya kujaribu kuacha ile nafasi ya kile ambacho Mungu alitaka wafanye, kwa sababu wamekataa kulitekeleza kusudi la Mungu ambalo Mungu aliwapa watekeleze, aliwapa maelekezo ya nini cha kufanya, namna ya kutumika kwenye mahali fulani. Kwa sababu ya kuacha kile kitu, maisha yao yameingia kwenye tumbo la samaki. Maisha yao yamekuwa kwenye tumbo la samaki kwa sababu walichoitiwa, walichopaswa kufanya wamekiacha. Wanaendelea na mambo yao mengine ambayo wao wanaona ni sawa, ni sahihi na ndivyo inavyopendeza machoni pao. Wanaifuata njia inayopendeza machoni pao, lakini kumbe mwisho wa hiyo njia ni matatizo, ni shida, ni vurugu. Sasa nataka kusema na wewe kwamba kuna watu ambao maisha yao na familia zao zimeingia kwenye tumbo la samaki. Ndoa imeingia kwenye tumbo la samaki, biashara imeingia kwenye tumbo la samaki, ajira yako imeingia kwenye tumbo la samaki, lakini na mambo mengine maisha, hata afya yako nakuta imeingia kwenye tumbo la samaki. Ndani ya tumbo la samaki kuna mambo kadhaa ambayo tutayaangalia hapa kwa neema ya Kristo Yesu. Sasa watu wameingia kwenye matatizo, wameingia kwenye tumbo la samaki bila wao kujua, kwa sababu kuna vile wanajaribu kuescape Mungu, wanajaribu kuescape kusudi la Mungu. Na nataka kusema hivi kwamba kusudi la Mungu, there is no way you can escape it, just because it is an order from God himself, the creator. Hallelujah sana. Yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye muumbaji. Huwezi, hakuna vile unaweza kulikimbia kusudi lake. Ndio maana Ayubu anafika mahali anasema, sasa najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuiliwa.